Na karibu katika Shina la Upeo. Mie nafahamika kama Liz Mutuku ama Elizabeth Mutuku, unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook, @TV47KE katika ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi L_Liza. Na wenyeji wa kijiji cha Mutundu, eneo bunge la Lari, wanaiomba serikali kuwaunganishia umeme. Wakazi hao wanahisi kutelekezwa na viongozi waliowachagua. Wanasema kuwa wameahidiwa umeme siku nyingi, japo hilo halijatekelezwa. Wanafunzi na wazazi hupitia changamoto kwa kutumia vibatari ambavyo vinatoa moshi na kuathiri kiafya. Isitoshe, kutokana na bei ya juu ya mafuta ya taa, wakazi wanatumia kuni.
Hũthagĩra kamũcumaa.
Toka siku ile mkubwa alisema tuwekee sitima, sasa tunaelekea mwaka 5 na sisi bado hata sitima. Tunaona tuna giza tu na giza tu na hii moto hii na mshumaa.
Saa ile tulipewa, saa ile tulienda kule kuapply, tuliambiwa tugoje, tutaletewa mwenye atakuja kuassess, wanasema ni Wycliffe. Sasa alipokuja alituambia alidhani ya kwamba ni drop. Akakuja na vitu vya kuangusha stima, mawaya, akasema hatuna tegemea kupata stima rahisi.
Saa hizi tumetaabika sana sababu sisi manateseka sana, unaenda unanyolewa huko mbali sana. Kazi kama ya hiyo ya kulima ng'ombe hapana, katakata majani, una shida, unapatwa na vinoda huku kwa mkono ukikatakata majani na panga.
Sisi wenyewe tulikuwa tukijilipia wiring na zilikuwa zikienda kwa Kenya Power hizo mambo ya wiring. Kwa hivyo tulikuwa tukijifanyia wiring vile tumeambiwa fanyeni wiring, stima inakuja. Hivyo ndivyo tulifanya.
Namna muungano wa maaskofu katika kaunti ya Busia umeelezea kukerwa na mienendo ya viongozi wa kisiasa nchini ya kuvuruga mpangilio wa ibada makanisani na katika hafla za mazishi kwa kulumbana kisiasa na hata kupigana, wakidai kwamba hii ni hali ambayo inadunisha Mungu. Wakizungumza mjini Busia chini ya uongozi mwenyekiti George Odhiambo na kanisa la Joe Ministries na mwenzake wa kanisa la Full Gospel Joseph, wamesisitiza kamwe hawataruhusu wanasiasa kutumia makanisa na hafla za ibada kuonyesha ubabe wao.
Siasa isiletwe kwa mazishi yoyote. Mliona Kisii jinsi ilivyokuwa, watu wamekuja kuomboleza na watu wameanza kupigana, watu wanaanza kurushiana makonde na kila kitu. Sisi kama maaskofu we are condemning that. Tunakataa mambo haya. Wanasiasa wasikuje kwa mazishi kutuharibia mikutano yetu. Waheshimu pia madhabahu, kwa sababu mazishi ni madhabahu yetu.
Kwa hivyo wanasiasa pamoja na siasa zao, tungewaomba kwa unyenyekevu sana wasinene siasa kanisani. Let them come with agenda of worship and worship alone. Kwa hivyo ndipo hii ndio mwito tunataka kutoa wanasiasa. Ni wandugu zetu, ni baba zetu, ni vijana wetu. Hatuwezi kuambia hawatakuja kanisani. Na hata kama kuna michango yoyote wanatoa kwa kanisa, let them not show off.
Tukisalia Busia ni kwa wenyeji wa kijiji cha Mwinjeko, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, wanaishi kwa hofu kutokana na ng'ombe ambaye aliingia kijijini humo mwaka jana na tabia za kustaajabisha, huku wakishuku kuwa huenda ni pepo. Wakazi hawa wanasema kuwa ng'ombe huyu anaonyesha tabia za kipekee ikiwemo kusikia iwapo atasengenywa, kugeuza choo kuwa makao, mbali na kuvamia wenyeji. Wanakijiji sasa wakihofia huenda mnyama huyo si ng'ombe bali ni jini.
Disemba mwaka uliopita. Lakini kusema kweli huyu ng'ombe si wa kawaida. Kila mara ng'ombe yeye hawezi shikwa na mtu yeyote, hata wanakijiji wamejaribu wawezavyo wameshindwa. Na kila mara huyu ng'ombe huingia kwenye choo ambaye hata kwa sasa ameiharibu.
Haikuingia tu hapa yenyewe, ilitolewa huko ng'ambo na watu wa kijiji kile, sababu ilikaa kule kwa staili yenye inakaa hapa, sababu ni ng'ombe ambaye haishikiki na hata uwezi ukaifunga kwa kamba.
Huyu ng'ombe si wa kawaida, ni kama ni mtu, mfano wa mtu ndani ya ng'ombe.
Sijawahi ona ng'ombe ambayo inaendanga ndani ya choo, alafu inaenda na nyuma, alafu inakaa ndani ya choo inajisaidia hapo. Ng'ombe haiwezi kuona, haipendi kuona mwanaume yote. Kwa hivyo watu wanaonelea ni kama inaweza kuwa kama jeje. Ndio tumetaka kama serikali ingilie mambo kama hii, iweze kuangalia watu wa wildlife waje wachukue ng'ombe waipeleke mahali.
Bila shaka ni masuala ya kustaajabisha. Na baadhi ya watu wanaougua ugonjwa wa saratani nchini wanashinikiza serikali kuu kuangazia na kuwekeza katika mashine na vifaa vya kupimia wagonjwa wa saratani. Sami Munyao, mwanamume mwenye umri wa miaka 50, na Stephen Mudhoko wa miaka 70 kutoka kaunti ya Makueni wamelalamikia baadhi ya matatizo wanayopitia, hususan gharama ya matibabu ya ugonjwa wa saratani. Idadi ya wagonjwa wa saratani katika hospitali za rufaa ya Makueni imeendelea kuongezeka kila uchao.
Pikipiki hiyo nimeiuza sababu ya ugonjwa wa kansa. Pia nimeuza sehemu moja ya shamba yangu kwa sababu ya ugonjwa wa kansa. Na pia hata mbuzi nimeuza. Mbuzi zenye mnaziona hapa si zangu. Hizo ni mbuzi za chama cha Mashishi, kwa sababu kila memba anakuwa na mbuzi zake. Kwa hiyo hizo mbuzi mnaziona pale si zangu. Kama singekuwa ni zangu, ningekuwa hata sasa nimeziuza. Hizo si zangu. Kwa hivyo naweza sema saa zingine si makosa ya madaktari wetu. Serikali weka mashine, inua mashine ziko na nguvu zaidi, ili mtu akipimwa anapatikana kwa haraka nini kuna shida.
Kama ni pesa za dawa ni mimi huwa natafuta. Sasa kwangu mimi huwa nimebeba mzigo mzito sana. Kwa hivyo naomba watu wenye roho safi watuonekanie tu na watupatie tu msaada.
In our clinic we have enrolled 285 patients whom we are treating. Others are being referred from either Machakos or Kenyatta due to cost issues. And due to COVID, our numbers increased because patients were not able to access treatment to either Kenyatta ama Machakos.
Namna zaidi ya wakulima 118,000 wa chai katika kaunti ya Nyamira na Kisii wamepokea msaada kutoka serikali ama shirika lisilo la kiserikali Greenland Fedha Limited vifaa vya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Mkurugenzi mkuu katika shirika hilo Ann Githuku akisema kuwa waliwasaidia wakulima hao kwa kujenga eneo la kuoshea mikono, barakoa kadhalika ambazo zitawagharimu shilingi milioni 13. Mradi huu utaendelea kwa muda wa miezi 6 na una lengo la kuwajulisha na kuwaelimisha wakulima hao kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19.
So this is a grant from FMO, 100,000 euros, and it's meant for the farmers. The objective is to be able to create awareness about COVID-19 and also sensitize farmers about their adherence to the COVID-19 protocols. We are also trying to ensure there's safety for the farmers and they are complying with COVID even as they continue to pluck their tea.
We have around 150 collection centers. So at least, if possible, you add more so that at least every buying center can have its own sanitation formula.
Nimefurahi kwa kuwa na hizi mmetuletea, maana tukitoka shamba tunatoka tukiwa na jasho. Sasa tutasafisha mikono alafu tuanze kupima chai.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii ya TV47 Kenya. Maoni yako siku zote huwa yanakubalika. Na wakazi wa kaunti ya Kajiado wameanzisha kampeni ambayo lengo lake ni kuu ni kuzuia ukeketaji wa watoto wa kike katika jamii. Kijiji cha Isara wakisaidiwa na serikali waliweza kuelimisha vijana na wazee kuhusu athari za ukeketaji wa watoto wa kike. Kaunti ya Kajiado.
Ni miongoni mwa kaunti ambazo wakazi wangali wanapasha tohara watoto wa kike.
Hii moja moja
Nabo nabo neeta nkera enyamali ashu enkironya fulani kake atejo metamayiana ntae Enkai are naa kekimayian oleng.
utasaidiwa kama wakati huu hata itoshi nikisema tukimaliza ndio tuonane na tusemezane
Ashe.
wanaume.
Umeshika hiyo? Ni mpaka miaka 30. Yeah? Sasa pale nyuma naona kuna mambo inaendelea pale.
Kama kanisa.
Irpastani metaa ekigira aining'uno Ama yiolo tenakata nanu ajo kaja intomonok arashu inkera naata shida naata toomurua, sababu tuko na watoto wenye wako shule saizi.
Shida walio nao, changamoto walio nazo. Pamoja.
Na mkurugenzi wa Ruwaza ya Kenya mwaka 2030 Kenneth Mwige anasisitiza kuwa ndoto ya kubadilisha taifa katika miaka ya usoni kupitia ujenzi wa mji wa kiteknolojia wa Konza ingalipo. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa mradi huo ambao ulizinduliwa na aliyekuwa Rais Mwai Kibaki mnamo mwaka 2013, Mwige amefichua kuwa mradi huo ungali unaendelea huku wawekezaji wa kibinafsi wakipewa kipaumbele katika ujenzi wa mji huo wa kisasa. Mradi huo unatarajiwa kuchukua miaka 20 na ni mkubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika ukanda wa Afrika ya Kati na Mashariki.
2030 is that the way government conceived Vision 2030, it's supposed to be 30% government and 70% private sector. So government has set up the infrastructure. As you can see, there's a lot of horizontal infrastructure which has been done. You can see the office block is ready. You can see all the other supporting infrastructure. But my special plea today is to remind Kenyans that 70% of Vision 2030 is supposed to be powered by the private sector. So today, as we speak here in Konza, this is a hot cake for private investors. And this is a message you got very, very, very clearly. The Kenyatta Avenue of the future, the Moi Avenue of the future, the Westlands of the future, they're all here. So if you're switched on, get in early, 70%. The authority is waiting for you. Vision 2030 is waiting for you. KenInvest is waiting for you. The PPP department, the National Treasury and Planning is waiting for you.
Namna viongozi wa kidini kutoka Garissa na maeneo mbalimbali ya kaskazini mashariki ya Kenya wameiomba serikali kuhakikisha kuwa nguvu zaidi zinaongozwa ili kupigana na wahalifu wanaosababisha mashambulizi katika maeneo hayo. Watu wengi wamepoteza maisha yao eneo hilo huku mashambulizi hayo yakiwalenga wafanyikazi wa serikali na walinda usalama, vijana wachanga wakisemekana kushawishika ili kuingia katika makundi hayo.
Amani ni kitu mzuri. Kuna wakati ilikuwa kidogo vita imeendelea county, Garissa County. Tumetoroka, tumetoroka. Wakati mimi nakimbia nasikia kitu ilifanya kuku, kuku, kuku. Kuangalia nyuma naona ni ng'ombe. Kwa hivi vita hakuna mzuri. Vita ni mbaya. Kama hata Hawaiian mwenyewe anatoroka. Vita ni mzuri kweli? Vita si mzuri. Ile kijana anakufa ni sisi ndio tumesaa. Ile bana anakufa ni sisi ndio tumesaa. Sisi tunataka amani idumu Kenya yote, kila mahali. Nataka ile LGO yote nakuja afurahishe watu na awapeane kitu kama hii na zaidi. Hiyo ndio mimi naomba. Na wana Kenya yote mahali tuko, iko kura, hii kura nakuja, hatutaki siasa, tunataka amani. Hatutaki watoto wetu wakufe, hatutaki bwana zetu wakufe. Kenya iweke amani kila mahali.
We have disseminated messages of peace. We have disseminated messages that counter the narrative of radicalization in the region. Because initially, it's a common knowledge that the population that are at risk of radicalization and violent extremism are the young people. They are the ones who are facing socio-economic challenges, and they are at risk of recruitment by violent extremism groups. That's why we put our primary target as the youth at risk and also at the family unit, so they are able to identify early signs of radicalization.
Kwingineko, makavazi ya Kenya ikishirikiana na Baraza la Hifadhi ya Utamaduni la Uingereza imeanza mafunzo kwa jamii zinazoishi maeneo ya pwani, mafunzo ya hifadhi ya turathi za taifa pamoja na njia za kukabiliana na mafuriko na mmomonyoko wa udongo maeneo ya baharini na yale ambayo yanakaribia baharini. Turathi zilizoko kaunti ya Mombasa, Kilifi na Lamu zimekuwa zikiathirika kwa njia kubwa kutokana na mabadiliko ya hali ya anga. Kadhalika, makavazi ya Kenya imeagiza mashirika mengine kusaidia katika kuhifadhi turathi za taifa.
To matters of sea erosion, sea level rise, intense rainfall and flooding. And most importantly, as a result of those items is fires. So those are the three main aspects that we're looking into and seeing how we can empower the people and the heritage, and strengthen the heritage to better cope with these disasters in the event that they happen. Funding by the British Council Cultural Protection Fund, we are able to undertake a disaster risk assessment and do risk management plans for 4 sites. That is Jumba la Mtwana, Siu, Kongo Mosque, and Shimoni. So having done the draft risk management plans, we are here to present that draft to the stakeholders.
With the climate, the effects of climatic change. So there's a lot of sea erosion, there's a lot of capillary rise, so there's the scaling and scraping of buildings, creating weaknesses. And so the National Museums of Kenya have partnered with the British Council and ICCROM.